Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari za michezo, ambapo kubwa hii leo ni sakata la mdhamini wa mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara GSM dhidi ya wanajangwani hao likifikia pabaya kwa mujibu wa Wasafi FM. Hii ndio barua iliyoandikwa na matajiri hao kwenda katika timu hiyo ya wananchi Young Africans Sports Club. Barua ya GSM, na hivi ndivyo ilivyoandikwa kwa mujibu wa Wasafi FM. Mwenyekiti Young Africans Sports Club, PO Box hiyo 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 Dar es Salaam. Ndugu, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, kwenye mabano Yanga, timu ya wananchi, kwa ushiriki wenu kwenye mambo kadhaa wa kadhaa kwenye kuirudishia heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Barua hiyo inaendelea ikisema kuwa ikumbukwe kuwa changamoto nyingi ziliikumba na kuendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni ambapo hizo changamoto ambazo GSM wamejaribu kuzitatua ambapo zilikuwa nje ya mkataba wao na Young Africa. Moja, kumrudisha Lamine, nadhani hapa mzungumzia Lamine Moro, baada ya kutukatiza mkataba wake. Mbili, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu, ambao wachezaji hao mmoja ni Bernard Morrison, namba 2 Ditram Nchimbi, namba 3 Haruna Niyonzima, namba 4 Adeyum Saleh. Namba 3 kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo, nazungumzia fitness coach na physio. Gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba na tiketi za kwenda na kurudi makwao Belgium na South Africa. Namba 4, kulipa mishahara. Namba 5, kulipa bonasi za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Disemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi dhidi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Namba 6, kulipa gharama zote za kempo au hoteli kwa timu kuanzia mwezi Disemba mwaka 2019. Namba 7, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Namba 8, kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Namba 9, kulipa baadhi ya madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tulizozilipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalamu, yani consultant, kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kwa vitendo. Usimamizi wetu umekuwa tu kwa yale tunayogharamia na kamwe hatukuwahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupokea madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yoyote aliyekwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu, na tuliyafanya hayo kwa mapenzi mema tu. Tunawatakia kila laheri katika mapambano na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko. For GSM Group of Company. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa barua ya GSM kwenda kwa viongozi hawa mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara wanawazungumzia Yanga. Hii ni kwa mujibu wa Wasafi FM.